Naam, tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na kwa uwezo wake yeye pekee ndio tuna uwezo sisi wa kupumua na kuendelea kuishi vile tunavyoishi, na yeye ndio anayefungua riziki na yeye ndio anajalia kumpa yoyote amtakaye. Ni King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, nite Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, ambapo leo nimerudi tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutaangalia dawa hizi tatu zikiwa katika mchanganyiko. Huu tunauona hapa ni mti fedha, na hii tunayoona hapo ni mkunganilwa au mwepesi, na hii tunaiona hapo ni itinginya. Sasa biashara hii, dawa hizi zinaingia katika mapenzi, biashara, mvuto, lakini kumrudisha mtu, kumvuta mtu. Jinsi gani unaweza ukafanya? Basi ungana nami Dr. Kapilima ili uweze kujifunza na kuelewa. Mosha huu mti fedha, na huu ni mkunganilwa, na huu ni itinginya. Dawa hizi ukioga tu ni mvuto mkubwa sana, lakini ukichanganya na athari na sukari kidogo na chumvi kidogo, ukijichanjia ni mvuto mkubwa pia. Dawa hizi ukichoma pia ni mvuto mkubwa. Basi ukitaka kunifollow Instagram ni follow Kapilima Wizard, lakini unaweza kunifollow kama Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Twitter ni follow kama Kapilima Wizard, lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima, lakini unaweza kunitafuta kama Khalid Kapilima. Pia unaweza kufollow kama Cap Music Studio na Cap Film Production, ukaweza kufaidi mengi ambayo tunakuwa tunafundisha. Instagram nani, Facebook nani, YouTube nitafute kama Khalid Kapilima, lakini Kapilima Wizard pia unaweza kunifuata. Subscribe channel zangu hizo, like, comment na kushare. Lakini Imo, WhatsApp na Telegram nitafute kwa 0653868559, 0653868559. Pia unaweza ukanipata kwa 0763220257, 0763220257. Pia unaweza ukafika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami nyuma ya msikiti wa Shia, ambapo ndo kiringeni kwetu, ofisini kwetu, ukapata tiba za kila aina. Lakini dukani kwetu pale Gongo la Mboto mwisho kwa matibabu na dawa za kila aina, unaweza ukafika pale karibu na St. Thomas Secondary School ya Mwananchi Dispensary, utakwenda kupata dawa za kila aina ambazo zitakusaidia katika matatizo yako mbalimbali. Tunaendelea. Ukitaka kuchoma dawa hizi katika mvuto wa mapenzi, basi utawatafuta wale wadudu wanaitwa mkumbura, na kuna vidudu fulani vipo kama vinyokanyoka vinaitwa gwagwa. Unachanganya hiyo pamoja na kiazi cha kamnyangara au mnyangara. Unachanganya pamoja, unakuwa unachoma asubuhi na jioni, na hakika Mwenyezi Mungu atakusaidia na utamrudisha huyo mtu ambayo unamtaka. Lakini kwa matumizi mengine tu oga, matokeo utayaona, utapendwa na watu, utafurahiwa na watu, hasa wale madada poa, wenye biashara machinga, mnaotembea na biashara au mnakaa na biashara. Mfano kama hii tinginya na mkunganirwa na mosha fedha na mti fedha huu, maana miti imefanana fanana majina. Mti fedha huu ukichanganya pamoja, ukipaka, basi utakuta manufaa yake utakayoyapata. Miti hii, dawa zote hizi zinapatikana. Kama mti fedha unapatikana sana Manyara, maeneo ya Dodoma unapatikana sana huu mti fedha. Lakini mkunganirwa huu unapatikana kwa Wanyamwezi kule ndugu zetu wale, Tabora huko unaipata sana. Hii tinginya inapatikana Bariadi, Maswa, lakini kule Musoma inapatikana. Hii ni origin, na hata ukija kuiangalia unakuta sio ile iliyochanganywa na vumbi lingine, ni original yenyewe kabisa, itinginya yenyewe kabisa. Tena hii ukiweka ndani panya anakuja na kula. Kama mimi mwongo, itafute ile kwa original ilaze sehemu yenye panya utakuta imekula. Kwa hiyo ni mvuto mkubwa sana. Kwa wale wadada ambao wanataka kuolewa, hawaolewi, basi ukizioga hizi dawa utapata ndoa inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki, awape amani. Kwa wale watu wa Kenya, Mombasa, Nairobi, Kisii, Eldoret, ni wale wa Tanzania, mikoa yote, Uganda, Rwanda, Burundi, Kinshasa, Congo, Zambia, Malawi, Msumbiji, Sudani, Somalia. Dawa hizi zinapatikana, ukihitaji unatumiwa. Lakini kwa wale mliokopo Amerika, Ulaya, Asian, pia dawa hizi zinapatikana, unaweza ukatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Endelea kufollow katika mitandao yangu yote ya kijamii ili uendelee kujifunza zaidi. Endelea kunifuatilia, endelea kuniunga mkono. Dawa za nguvu za kiume kwa mtu aliyo paralyze.
Nipo dawa ambayo nimeitengeneza na nimeiandaa. Dawa hii unapaka tu na unakwenda kuwa safi kabisa. Amini usiamini, dawa hii ipo. Na kama unahitaji sio ukatoe maraki 7, maraki 5, maraki 4, dawa ni bei rahisi kabisa kwa watu mlio paralyze. Ina maana hata maskini ana uwezo wa kujikimu, dawa hii ipo. Lakini kwa wale mnaosumbuka na vidonda vya tumbo, dawa zipo. UTI sugu, dawa zipo. Uume uliolegea, uume uliokosa nguvu, dawa zipo. Karibuni sana ofisini na dukani kwa ajili ya kujipatia dawa za kila aina. King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard, mtoto wa Kindwewe. Shukrani.